Ya, shalom shalom, Bwana Yesu atukuzwe. Habari za leo ndugu zangu, ninawasalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimekuja na hii ndoto. Ukiota ndoto unaitwa na mtu ambaye amekwisha kufa. Yaani umelala usiku unajikuta umelala unaota ndoto mtu ambaye amekufa zamani, aidha ni ndugu wa ukoo, aidha ni mtu ambaye ulikuwa unamjua lakini anakuita kwenye ndoto. Anakuita fulani, unaitwa, unajijua kabisa ni wewe. Unaona kabisa huyu mtu mbona alishakufa na ananiita. Aidha ni ndugu yako, aidha ni rafiki yako, ni mtu yote ule unayemjua wewe ambaye amekwisha kufa. Unaona anakuita kwa sauti, pengine anakuita jina lako la kawaida au anakuita jina lako la ukoo. Unajikuta unaitwa, lakini ndani yako unaona kabisa mimi ndo ambaye naitwa. Unapoota ndoto ya namna hiyo ya kuitwa na mtu ambaye amekufa, ni alama ya kwamba roho ya mauti inakuitwa. Roho ya mauti inakuita na inakufuatilia. Roho ya mauti inakuhitaji uambatane nayo. Kwa hiyo unapoota ndoto ya namna hiyo, my friend, jua kabisa kuna mauti ya kichawi ambayo wachawi wanataka wakatishe maisha yako, wanataka wakuue. Unapoona mtu ambaye amekufa anakuita kwenye ndoto zako. Kwa hiyo ndoto ya namna hiyo huwa inakuwa haina maana nzuri. Unahitaji kusimama kwenye maombi kuikataa. Wapo watu wengi wamedharau ndoto, maisha yao yameharibika. Wapo watu wengi wamedharau ndoto, wanaishi maisha mabaya. Kuna watu wamekufa kabla siku zao kwa sababu ya kudharau ndoto. Kwa unapoota ndoto unaitwa na mtu aliyekufa, unahitaji msaada wa kiroho haraka, unahitaji kuombewa haraka, unahitaji kuomba haraka sana. Ukihitaji msaada wa kiroho, namba ziko hapo kwenye screen unapotazama. Unaweza kunifollow WhatsApp nikakusaidia kama ulikuwa umewahi kuota ndoto ya namna hii. Tu follow WhatsApp, tutakusaidia na Mungu atakubariki sana. Usidharau ndoto, usipuuzie ndoto. Ndoto yote ambayo inakuja kwako inakuja kwa lengo maalum. Linakuja kwa lengo husika, ndio maana nimekuja kwako kwa hiyo nyakati. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Ninakutakia wakati mwema, usisahau kusubscribe channel yetu hii. Shalom shalom, Maranatha. Asante.